Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, tupo kwa Baby Mary, ubaya ubwela. Mapema sana biashara zinaendelea. Kama umefika Tabora, mtafute Baby Mary upate jezi za Simba original kabisa. Bwana, tupo live.
Yeah, tupo live. Tupo live nje ya Al Hassani.
Naona mapema sana biashara zinaendelea.
Biashara zinaendelea. Hii yote wana Simba wameitika.
Ndio.
Wamesema tunakuja kuwala nyuki pamoja na mizinga yao. Kwa hiyo wajipange, tunakula nyuki pamoja na mizinga yao.
Mary amuogopi?
Hatuachi kitu.
Amuogopi lakini.
Hatuogopi, tuko vizuri.
Kweli?
Tuko vizuri. Tuko vizuri.
Hayatishi yaliyotokea.
Yaani zile ni historia, wale ni wa saizi yao, sisi sio wa saizi yao. Wanatakiwa wajue kutofautisha hicho kitu hicho.
Na Salamu iliingia aibu Baby Mary.
Dar es Salaam iliingia aibu kupitia wale wa saizi yao, lakini sisi tunakuja kuifuta aibu kupitia hapa hapa katika dimba lao la nyumbani hapa. Yeah.
Kwa mnalipa.
Hatuwalipii, sisi tunashiriki ligi. Sisi kama Simba tunajipapatua kila mechi kwetu sisi ni fainali.
Wao
Tunahitaji kombe. Kwa hiyo ni ushindi tu.
Tabora hata waje vipi leo?
Yaani hata waje vipi, Goma limeitika. Wanachama mashabiki wa Simba wameitika Tabora. Wenyewe watakuwa 6, sisi tutakuwa katika huu uwanja unaingiza mashabiki wangapi? Robo tatu 20. Robo tatu yake tunabaki sisi.
Kwa leo hapa itakavyokuwa mnyama.
Yaani liwalo na liwe. Historia ilibaki 4, kinachofuata leo tunakuja kutengeneza zingine. Wewe kipindi kile umeshinda 4 uko na Jobe, leo uko na Dibra Fernandez Mavambo, upo na Pin Pin Kamara, uko na Elie Mpanzu, unamweka mashine Joshua Mutale.
SPR.
Alafu unashinda ngapi hapo? Unashinda ngapi? Leo hiyo Goma imeitika.
Maneno
Si hatupi. Si hatupi. Msemaji wao ni wa kike kama mimi, lakini bado hajatrend. Tunataka tumtrendishe leo.
mtrendishe leo.
Tumtrendishe, yani ashike tama dakika za jioni.
Ametamba sana.
Yule kutamba kaida yake, afu bado hajajua kutamba. Angekuwa anatamba sana kwenye tasnia hii ya wasemaji, wanahabari, angeshika the top. Lakini ni mwanamke peke yake na bado hatrendi mpaka aseme wenzie. Kwa hiyo no, yani bado. Kwa hiyo asubiri yeye abwabwaje. Msinisachi sasa, mnilinde, unasikia nilinde?
Wala hamna shida, usijali.
Familia nilinde.
Hapa uko ubaya bwana.
Yaani leo wana Simba tumekuja na dhumuni moja. Tunahitaji matokeo. Ligi ilipo iko sehemu nzuri, tunaenda kufungua duru la raundi ya pili. Kwa hiyo kikubwa dua naona leo ni nzuri, lakini kwa kosi lile Tabora anakaa. Sijaona Tabora ya kwenda kumzuia Jean Charles wa. Nyie mmeona?
Hamna.
Sasa
Kwa leo hapa ni kwamba Simba mnasubiri tu muda kwenda kuenjoy burudani.
yaani ni swala la muda, na uzuri wa hapa Tabora inapofika saa 12, inapofika saa 10 jioni ni kama saa 8 mchana ya Dar es Salaam, na inapofika saa 12 ni kama saa 10 ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kukiwa bado ni kweupe, tunaenda kumchinja mtu.
Mtani kashinda amekaa kileleni.
Amecheza na nani?
Kagera.
Yuko nafasi ya ngapi? Kwenye ligi kafanya nini? Wameokota. Wameokota. Wao ushindi unahesabiwa na magoli ya penalti, kuna ushindi hapo? Wale wamejiokotea. Kagera yuko nafasi ya ngapi? Alafu wamecheza na nani? Uwanja gani? Refari nani? Alafu tunakuja kukutana mechi ya wanaume. Wanajinadi kimdomo, wanajinadi wamesajili. Na wakumbusha hata Ken Gold wamesajili na wamecheza na wasanii, hata goli moja hawajaingiza. Ni ubaya ubwela. Hapa ni ubaya ubwela.
Ngapi leo ngapi?
Leo mna ngapi? 3. Yaani 3 zinatutosha. 3 zinatutosha.
Tatu zinatosha.
3 zinatosha. Magoli ya maana na ya kiufundi. Tunahitaji wana Tabora wa enjoy mpira mkubwa, wafurahi.
Bwana, shukrani sana. Nataka kupiga mawe.
Ni ubaya ubwela.
Bye bye kila sehemu.
Ni ubaya ubwela.
Tupo live.
Super live.
Shukrani sana.
Thank you.